Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my YouTube channel. Kama hii ni mara yako ya kwanza kuingia kwa hii channel yangu, karibu sana. Karibu sana eh. Na the Kenyan American Home family mazema, subscribers, notification gang, watu wa Premier gang mazee, nashukuru sana, nashukuru sana support yenyu. So leo nilikuwa nataka niwapatie nightlife mazee. Juu watu zingine wanasemaga oh, sijui US watu hawanaga nightlife, na leo tuko Nashville mtu wangu, tuko Nashville. Nashville wanaita Music City, na saa hii ni saa 7 usiku. Saa hii ni saa 7 usiku mazee, wacha niwapeleke downtown Nashville. Hii ni Broadway. Tunaenda mpaka nini? Tunaenda mpaka all the way downtown. So unacheki by the way, wale watu wanapita pita hapo hivyo, tumecheki dem na chali yake, alafu kuna maboi wawili na hao maboi wametoka sherehe, wametoka sherehe. Na unacheki hizi ndio streets za Amerika mara mingi zinakuaga, hakunaga mtu kwa barabara. Uko tu solo, uko tu solo. Lakini kitu mzuri na mali kama hapa Nashville, hauogopi ati mtu atakuja mazee. Isika Kanairo mtu atakushika akuninie. So vile tunaingia tu downtown tunaendelea kuona wale watu unapatana nao by the way ni makapo. So unaona hapo kuna dem na chali yake ama walikuwa wameenda out. Walikuwa wameenda out pengine date ama ni aje. So unacheki mazee hizi streets zimenyamaza. Alafu unapatana na hii bike ya Lime. Hii ni electric scooter. Electric scooter. So ukiwa na app yako ya Uber unaweza order ako ka electric scooter. Alafu kachukue kakue ka scooter kana kupeleka. So unakachukua na Uber, na app ya Uber vile unachukuanga gari. Kuna mahali una nini, una scan code inajifungua alafu inakupeleka. Ukishamalizana nako unaiacha anywhere, bora tu umepick, una check out alafu unapiga picha mahali umeiacha. Mahali umeiacha. So hii ni Nashville mazee. Before tuingie downtown katikati, kumetulia, kumetulia. By the way wanaita Nashville Music City kwa sababu Nashville inajulikana sana kwa country music. So ma artist wengi ma upcoming wanaingiaga hii mtaa kujaribu kutafuta mazee ku make it kwa music industry. Hapa hivi kuna nini? Kuna ma museum za country music mazee, kuna nini? Kuna ma theater, ma nini, ma stage kibao kubwa kama kina Grand Opry za country music. Kuna ka nini ka Passover High Over hapo hivyo. Hizi vitu mazee mimi zinanisha juu unaona hii kitu sijui kwa nini hawakuaga wameweka security. Juu hii kitu mazee ukiwa mlevi uteguke uanguke hapo mtu wangu umeisha. Juu unaona ukianguka hiyo side ingine unaanguka mahali gari zinapita. Yeah. Alafu hapa nini sijui kama Kenya kuna hiyo nini ya one way. Kuna barabara kama hii barabara ni one way, unaona? Gari zinaenda one way. Hakuna nini ingine. Hakuna gari zinaenda ile side ingine. Zote zinaenda one way. Alafu tunaendelea kuingia mazee downtown. Piga hapa hivi kanini kalesa. Hey. Zile hizi ma restaurant ziko open saa hii mingi ni za walevi. Juu saa hii ni saa 7 usiku. Ule mtu anatokea saa hii mtu wangu either mlevi ama bana ama night runner. So tuko hapa hivi nini hapa McDonald's mazee. Mi by the way spendi McDonald's. Kuna boy hapo hivyo amechill, amevaa nini ya Harvard. Alafu sasa ndio tunaanza kuonaona watu. Unacheki watu wakicross ile barabara ile side ingine. Alafu ndio unapatana na madem mazee. Hii ndio kitu nilikuwa nataka kuambia kwanza ukiingiaga mazee US. Guy, kwanza uanzage kuendaga hizi ma nightlife mtu wangu. Cheki kama huyo dem anatembea solo. Iko hivi huko hakuna nini ati uogopi ati mwizi atakushika sijui akufanya nini, hapana. Ni saa 7 na unaona vile kuna kama lights ziko, lakini nikwambia hii gedhaa ni either walevi ama polisi. So ndio unapatana na polisi kama kila kona. Cheki hizo ma lights zao, hizi ni ma lights za makarao. Lakini the more tunachapa karodi mtu wangu, he, ile kuhema nimehema mtu wangu. So ndo hao makarao, alafu Barabara mingi, unfortunately America wanakuaga wana kazi ni kujenga tu saa yote. So ndo wanda kazi za mjei zinakuanga mingi sana. Hizi kazi za mjei zinakuanga most kwa sababu huwaga wanajenga barabara kama kila time. Alafu tunaanza kupata na watu wengi. Unaona kama hiyo ni rende ya madem wamevaa ma cowboy hats na ma cowboy boots. Madem wawili wameenda hivyo. Buda sasa hapa ndio nakwambiaga. Ukionaga hapa watu ati sijui mtu anaendea madem, mnaendea madem wazae. Si ati hakuna madem wa young. Madem wa young wako. Lakini man ni vile niliwaambiaga mazee ile ukweli about wazungu. Ni vile watu wetu mazee ni sijui confidence iko aje, iko down ni aje. Hawataki kuapproach mademu wazuri wa young, warembo wazungu. So tuendelee hivyo, inakwambia hii ni gidhaa ya walevi. Ebu cheki huyu msee. Ukicheki by the way, huyu msee anakaa dem. Unaona? Makadem amevaa nywele na nini, lakini huyu ni boy child. Huyu ni boy child. Anachezea ile ligi ingine. So hapa hivi hakunaga discrimination. Njojo hapa America hizo vitu wako free. Tupata na mlevi wa kwanza. Cheki boy. Boy alikuwa anateveva na makarao. Usimuona, karibu kila street unaenda unapatana na makarao. Kuna Fine Art Museum hapa hivi. By the way, Nashville inajulikana sana kwa nini college, university inaitwa Vanderbilt University. Vanderbilt University na kina Belmont University. Cheki hizo maskuta ziko kila area mtu wangu. Hizo unachukua na ma-apps. Unachukua na ma-apps zinakunini. So design hapa hivi unaona walevi hapa ile kitu Fine Arts Museum, walevi hapa wanapenda hot dog wakilewa. Cheki sasa hiyo ni hawa si mayangi, hawa ni wazae wazae, lakini wako hapo. Saa hizi ni mabiashara ziko mtu wangu nakwambia. Unaona kama si uboy anauza ma hot dog. Na anauzia sana mazee walevi. Walevi wanapenda hot dog hii America. Ka electric scooter kengine tukiendaga kalesa mtu wangu. Leo ni karodi. Unaona streets mingi hakuna watu. Lakini utapatanaga wapenda nao, so wameshikana wawili. Au by the way walikuwa na argument. Macouples saa ingine wanakuwaga interesting sana. Huwa argue in public. Na wana shout. Wazungu saa ingine wakiargue wana shout. Hao ndio hao wametoka sherehe ndio wanaingia mtaa. Naambia ni saa 7 usiku huku inaenda saa 8. Wapenda nao, wameshikana mikono. Alafu hao ni mabeshte wametoka out. Si unacheki? Watu wametoka si usherati lakini hii Amerika usherati iko. So kuna maboy ma homeless pia wako mtu wangu. Cowboy amejituliza hapo. Barabara za hapa ni safe juu unaona hapa kuna hiyo crosswalk. Alafu as long as light iko nini, iko nini walking hapo hivyo iko green kwa kutembea, hakuna mtu anaweza kuuliza. Hao madha wawili walikuwa wamekaa hapa hivyo walikuwa wakongefe. Walikuwa maji. Walikuwa maji mbaya. Ndio hii base ingine ya ma hot dog. Naambia walevi hapa Amerika mtu wangu wanapenda hot dog. Alafu sasa ndio umeanza kupatana na wadada. Wadada mtu wangu hapa watakuchanganya hapa hii Amerika. Watakuchanganya. Na unajua huku havangi hata nguo mingi. Au huku anaonaga nini? Ilikuwaga ama boys by the way walikuwa maji, walikuwa jaribu kusumbua huyu msee sana. Walikuwa maji, alafu na saa zingine mtu ukiwa maji uko na manjaa. Walikuwa wanasumbua sana huyu msee wa ma hot dog. Hawa wawili walevi pia karibu wagongwe na gari, walikuwa na honkiwa, walikuwa na honkiwa. So unacheki hapo hivyo unangoja light ina turn, alafu una cross. Hii ni crosswalk mazee. Alafu inakuhesabia time, unaona 16 seconds, alafu ikiturn red una nini? Unaacha. Kuna boy hapo hivyo mazee anapiga kapiano, anajaribu collect pesa na kadogi kake. So yeye amekaa tu hapo mtu wangu, anachezea watu piano, wanakuja wanamgift. Wanamgift. Hao ni wale watu wa Tapuru, lakini Tapuru on real life. Anapiga hapo piano, watu anaambia ameweka hapo ka container watu wamchangie. Ni hustle.
Ni hustle. Unaweza kuwa yeye alikuja mazee kutafuta riziki hapa juu. Hapa ndio ni country music. Hapa watu kuja kujaribu kunini career zao. So tunaendelea kutembea mtu wangu guy. Mimi nakwambia ile kuhema nimehema mpaka ya hapa. Hey. Buda, karudi tumepiga. Tumepiga kalesa. Na unaona nilitoka kwa hoteli yangu tu hivyo tu nikasema wacha niende downtown. Na badala ya kuchukua electric scooter nilikuwa nataka kupiga karodi. Aya, ndio hii ni Mason. Hii inakaa Mason. Umeona hiyo Masons? Nilipatanaga by the way na maboy wengine wa Freemason. Nasema Freemason ni ya wa nini? Si ya wa nini, si ya madevil worship vile watu husemaga. Si ya madevil worship vile watu husemaga. Aya, ndo tunaingia mazee downtown, tunakaribia karibia. Bana, unacheki watu ndo hao, wengine wanaenda nyumbani, wengine wanaenda nyumbani, wengine wanaenda more sherehe, more sherehe. Ma buildings ni kubwa. So hii ndio Nashville mazee downtown. Nashville downtown. Alafu kuna downtown Nashville kuna stadium moja kubwa sana hapo hivyo. Inaitwa Broadmoor. Inaitwa nini? Inaitwa Bridgestone Arena. Bridgestone Arena ni ya nini? Ni ya hockey team, ice hockey team ya Nashville. Wanaitwa Nashville Predators. Predators. Maskuta kila mahali, warembo kila mahali, mtu wangu. Warembo ni wengi. Mimi nakwambia mtu wangu, na unacheki wase wa masmoky, wase wa masmoky ni wengi. Masmoky. So hizo ndo hizo ma stand za masmoky, ma hot dog mtu wangu. Mabike kila mahali, hizo ma electric scooter ziko kila mahali mtu wangu. Tumeanza kuingia kwa mashop sahi, mabaa, unacheki? Mabaa, kuna watu tu, kuna watu homeless, watu kama hawa wase wawili hapa hivi wamekaa chini walikuwa na beg. Walikuwa wanasema ati kunukia sijui nini. Wanakulipisha kunukia sijui nini. Ngori mazee. So, bana. So hapa ni downtown, hapa ni downtown mazee. Watu na mashughuli zao, watu wametoka sherehe, watu nini, nini zao. Bana. Watu biashara, party, party after party. Nitawacha by the way msikize kanini, msikize ngoma vile niwache juu sikuwa nataka tena makelele mingi mazee kwa hii video. But ndio tunakaribia sasa the heart of downtown, the heart of downtown. Nataka wacha niache ka msikie nini? Msikie country music mazee. Msikie country music vile kuna nini. So Bridgestone Arena ndio hiyo. Hockey stadium. Hockey stadium iko katikati ya downtown. Alafu ndio downtown mazee Nashville. Ndio downtown Nashville. Saa 7 usiku ni kama hata bado hawana nini. Hakuna teke, hakuna teke. Hakuna teke, bado ni mapema, bado ni mapema. By the way, kama kawaida, ukienda kila mahali huwezi kosa Wakenya. Sikuwa record lakini nilipatana na Wakale wanne. Nilipatana na Wakale wanne hapa hivi, wakaniambia Nashville kuna Wakenya wengi sana. Kuna Wakenya wengi sana mazee. Places za maboots, kama unataka story za macowboy boots na macowboy hats ndio hizo. Man. So ndio nightlife ya Nashville. Hii ndio nightlife ya Nashville mtu wangu. Wadada ni wengi. Wadada ni wengi mtu wangu. Principle mazee inabidi unakuwa nazo. Otherwise hapa Kupotosha, kinaweza kukuramba sana. Kinaweza kukuramba hapa. Wasichana kwanza. We? Kuna baa moja kubwa hapo hivyo ya country music nini? Singer mkubwa anaitwa Jason Aldean. Jason Aldean, lakini mabaa ndizo mingi. I think umecheki hapa hivi. Hii mtaa ni mtaa ya, hii ni mtaa ya, hii ni mtaa ya wazungu sana. Ni country music. Unajua country music haina mablaki wengi. So hiyo ndio nightlife mazee. Watu wanajibamba bana, wengine wakisaka riziki, wengine wameenda out, wanajibamba. Hapa ndio maboy child kujanga wanafanya take away. Guy, we, hata nikwambie kitu mtu wangu. Unaona kama sasa hii ndio mademu wanatokaga kama wamelewa. Na hii ndio nilikuwa na wakanya. Unacheki kama sasa mademu wawili walikuwa naita karao, au mademu walikuwa naita huyo karao, walikuwa na mnini? Walikuwa na katia huyo karao. Guy. Hao ndio mademu mtu wangu niliwaambia ukipeleka kama huyo dem nyumbani, the next morning anaamuka anakukana. Anakukana kipetero. Anakuruka. Anasema mimi hata sijui nilifikaje hapa hivi. So hii ndio mwisho wa downtown, na hiyo mtu wangu, hiyo ndio nightlife. Hapa hivi hawa watu walali. Hii party inaenda mpaka che. Inaenda mpaka che mtu wangu. Wacha turudi. Wacha turudi hivyo. Hey, kuna mtu hapa, hii imeenda. Hii imeenda. Umeona vile kwa muti. Hey, huyu ameingizwa box kama kitu ingine.